Ikiwa ni siku ya kwanza ya muhula wa pili. Katika shule nyingi, suala la umbali wa mita 1.5 limekuwa changamoto, huku shule nyingi zikilazimika kufunza wanafunzi wake kwa awamu mbili kwa siku. Sharon Baranga na taarifa hiyo.
So here hatubembelezi mtu. Hapa hatubembelezi mtu, lazima tuwe na adabu.
Jumatatu asubuhi katika shule ya msingi ya Mwiki, kaunti ya Kiambu.
Our compound is small, but we need to have a lot of courtesy.
Wanafunzi wamekusanyika katika uwanja wa shule ambapo wanapokea maagizo ya jinsi wanaweza kujikinga kutokana na virusi vya korona. Kwa wengine, leo ilikuwa mara ya kwanza kuwaona marafiki na kufika shuleni baada ya kuwa nyumbani kwa karibu miezi 10. Kuna maeneo tofauti ambayo yamewekwa sehemu za kuosha mikono. Wanafunzi wote walipimwa joto mwilini huku walimu wakiwakagua kuhakikisha kila mmoja alikuwa amevaa barakoa.
35.8.
Shule hii ina zaidi ya wanafunzi 4,000. Mwalimu mkuu alitangaza kuwa wanafunzi watagawanywa mara mbili ili masomo yatolewe kwa zamu. Zamu ya kwanza itakuwa ikianza saa 2 asubuhi na wazamu ya pili watatarajiwa kufika shuleni saa 9 mchana. Kulingana na mwalimu mkuu, mpango huu utawawezesha kuhakikisha kuwa maagizo kutoka Wizara ya Afya yanazingatiwa.
Na sina hofu kwa sababu najua wakioga mikono, wavae mask, watakuwa sawa, na walimu wenye wako hapa wako na discipline, watawafundisha venye watakaa.
Business ziliisha, sisi mimi kwangu nilikuwa hoka, kazi imeisha na inua inaisha tena. Sasa nimeshindwa mpaka kulipa hiyo private school, sasa ndio namleta hapa.
Katika shule ya msingi ya Olympic katika mtaa wa Kibra, wazazi walifurahishwa na uamuzi kutoka serikalini wa ufunguzi wa shule.
Vile watoto walikuwa mtaani, watoto walikuwa wanaendelea kuharibika, lakini vile amesema watoto warudi shule, kama mi mzazi nimefurahi sana. Magoha amefanya vizuri, ni vile tu school fees ndio itatushinda, lakini mi nimefurahia juu watoto walikuwa wametusumbua. Kama huyu wangu wa forehead, mtoto alikuwa ameanza kuuza ice, ukijaribu kumkataza mtoto asikii.
Apart from overcrowding, everything else is normal. Every child is properly masked. Most of those masks they are wearing were provided by the government of the Republic of Kenya, together with our collaborators.
Serikali inasema kuwa ilifanya majaribio ya kuchunguza iwapo ni sawa kwa wanafunzi kurejea shuleni iliporuhusu wanafunzi milioni 3 kufungua shule mwezi wa Oktoba, na sasa wana matumaini kuwa kila kitu itaenda shwari huku muhula wa pili ukianza rasmi. Sharon Baranga, TV47.
Na mtazamaji.